Haya guys, mwangalieni huyu aloposti ameandika Haji anahitaji therapist. Yeye ndo amekuja DM, hii simu ni ya Haji by the way. Wewe ndo umekuja DM, una DM mtu ambaye kutwa una kazi ya kumtukana, kutwa unasema sijui nyoko nyoko fyoko, kutwa sijui kitu gani. Wewe ndo umekuja DM. Alafu ulivyo hauna akili, akili zako kisoda, umeenda umepost. Eti anahitaji therapist. Kati ya Haji na wewe nani anahitaji therapist? Unafuata nini kwenye DM ya Haji by the way? Dada, emkaa kwa kutulia. Ukiachwa achika. Eti oh sijui nini nini, mwili upo huko kiwiliwili, roho ipo kwangu. Roho ipo kwako kwa kuwa wewe malaika samawini au? Aya, micho kiwiliwili kinantosha. Wewe ulokuwa rohoni mbona ukumbukwi? Unakuja mwenyewe ku DM. Tena ukome. Yaani mimi jina langu mwanzo na mwisho kulitajataja. Sawa?
Yes, bana, design kama zimebakia siku 9 tu kuelekea kwenye moja ya siku adhimu kabisa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa washabiki wa Haji Sunday Manara El Bugatti sambamba na washabiki wa ZAYLISA mara baada ya kuweza kutangaza ya kwamba tarehe 18 kuna bonge la event ambalo linakwenda kufanyika. Halijawekwa wazi jambo hilo linahusiana na nini, lakini wajuaji wameanza kusanuka kwamba hilo jambo hilo linakuwa linahusiana na swala lazima la ndoa kati ya Haji Sunday Manara dhidi ya ZAYLISA. Bana, stori kubwa ambayo imechukua airtime ama imechukua nafasi kubwa sana kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo ama kuhusiana na kashfa ama kuhusiana na kitendo ambacho aliweza kukifanya alikuwa mpenzi wa Haji Sunday Manara RUSHYNA kuweza kuingia kunako DM ya mzee mzima Haji Sunday Manara. Video ilikuwa imeweza kuvuja siku ya jana ambayo ilianzia mara baada ya ZAYLISA mpenzi wa Haji Sunday Manara wa sasa kuweza kuchukua simu ya El Bugatti na kuweza kuingia kunako DM na kuweza kusoma zile message ambazo alikuwa anazituma RUSHYNA kuweza kumtumia Haji Sunday Manara. Hilo ndo gumzo kunako mitandao ya kijamii sambamba na midomo ya washabiki wengi ambao wanafuatilia kapo hii. Design kama kumekuwa na matusi mengi sana, watu kama wanakuwa wanamtupia RUSHYNA mara baada ya kuweza kuona kile kitu ambacho amekuwa amekifanya. Kama uweza kuisikia video ambayo amekuwa ameiplay hapo ZAYLISA, video ambayo ilikuwa inamzungumzia jinsi ambavyo RUSHYNA aliweza kuingia kunako DM ya Haji Sunday Manara na kuweza kuandika maneno kibao kibao. Kama ameweza kufuatilia kwa ukaribu RUSHYNA aliweza kuingia na kuandika, kwanza aliweza kutuma picha fulani via mabegi mabegi, baada ya kuweza kuposti kutoa taarifa nyingine ambayo alikuwa amemwambia kwamba umeposti tena alafu akacheka pasi na kujibiwa, akaongeza zaidi ya kusema kwamba mahali mzai hakutoshi, akaendelea kucheka. Baadaye akasema kwamba utakufa vibaya na kuhurumia sana Sheikh Haji. Hiyo ndio text ambayo RUSHYNA aliweza kumtumia Haji Sunday Manara kunako DM yake ya Instagram ambayo ZAYLISA alikuwa ameivujisha. Baadaye ZAYLISA bwana akaweza kuandika ujumbe mwingine mzito akasema, he, shetani kataja jina huko, ha ha ha, nyie nje kugumu, dada nataka airtime, acha tukupe, maana ukiachana na kumchamba huyu Haji utaongelewa kwa kipi, na nyota yako ilivyokuwa ngumu kama toroli la zege, hata ukisukumwa vipi huendi. Nao nimeanza kuelewa kwa nini uliburuzwa ukatoka nje kule K Village. Shobo na kupenda ustaa ulikugomea, vitu vinaendana na nyota bana, ungetulia tu ukatafuta cha kufanya. Alafu mimi usinitaje bwana, usinitie hasade, usinitie hasada na jambo langu tarehe 18 Januari, usinitie nuksi nsokuwa nazo. Hiyo ni ujumbe ambayo yeye ZAYLISA aliweza kuposti kunako Insta story yake na kuweza kuambatanisha mara baada ya ile video ambayo ilionekana kwamba RUSHYNA ameingia kunako DM ya Haji Sunday Manara. Maneno yamekuwa ni mengi kwa washabiki wa watu ambao wanafuatilia hii kapo kubwa zaidi, washabiki ambao wanampenda Haji Sunday Manara na washabiki ambao wanampenda ZAYLISA kwa jumla, kila mtu akiwa ameongea la kwake, lakini kubwa zaidi ilikuwa kama ni matusi hivi, alikuwa amempromoshia RUSHYNA kuonekana kwamba yeye ni mtu ambaye anafuatilia kapo ya wenzake. Mmoja alisema kwamba wafanyakazi wa jimbo moja wakigombania ugali wao, ha ha ha, nyie huyu Haji Sunday Manara bichwa lile linakuwa limemvimba mithili ya container. Huyu alikuwa anatupia ujumbe fulani vidizeni kama wakejeli. Mwingine akasema kwamba ogopa mwanaume anayekupa simu yake umchambe mwanamke mwenzake. Mwanaume anaweza ukamkonda.
Sio alikuwa anamaanisha kitu gani hivi? Alikuwa anamaanisha kwamba Haji Sunday Manara ni mbaya, kwa nini ameweza kuchukua simu na kuweza kumpa ZAYLISA kwa ajili ya kuweza kumtupia maneno RUSHYNA. Mwingine akasema kwamba yani wewe Zai, huu ugomvi hata usiuingilie kwanza, kwa uhakika uzi ulionao huyo RUSHYNA alikuwa mke, kumbuka, na wewe bado hata hujaolewa. Kitu gani ambacho kinakufanya uweze kutupia maneno kama hayo? Huyu alikuwa anamuonesha ZAYLISA kwamba kitendo anachokifanya kwamba anakosea. Mwingine akamwambia kwamba RUSHYNA aliwahi kuwa mke rasmi wa Haji Sunday Manara, ana kila sababu ya kuweza kuingilia mahusiano. Wewe ZAYLISA hata kuolewa hujaolewa, kitu gani ambacho kinakufanya unaweza kutoka mbele za watu na kuongea maneno ambayo hayastahiki? Wewe ZAYLISA, funga domo lako. Mwingine akaenda mbali zaidi akaonyesha maneno kama ya kuweza kumkejeli RUSHYNA, akasema RUSHYNA umeshaachwa na kubwagwa, hebu tulia bwana, kitulize. Kitu gani ambacho kinakufanya unaendelea kila siku kufuatilia kapo ya watu? Hebu tulia dada, huna lako tena mjini. Huyu alikuwa anajaribu kumtupia lawama RUSHYNA kuweza kuingilia kapu ya mwenzake. Hebu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, hebu tuambie muhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. RUSHYNA kuweza kuingilia kwenye kapu ya ZAYLISA na Haji Sunday Manara, unahisi kinapatia ama anakosea? Lakini kubwa zaidi ifahamike tu ya kwamba tarehe 18 tayari wameshatangaza kwamba ZAYLISA na Haji Sunday Manara anakwenda kufanya jambo zito zito kwelikweli.